Pale. Mtaniambia? Na nimesema mtaniambia? Na nimesema iwekwe live. Ndio dunia yote ijue ya kwamba Wakipsigis wamefinywa na wanaumia na wanalia na pia ni watu ya one term. Si ni mzuri Kenya ijue? Kenya isijue isijue. Mtasema hamjasema? Mtaongea ama mtaogopa? Eh? Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti, senator wetu kuja sasa hapa uendeshe program. Sisi sasa tuko mkononi mwako. Na mimi sina haraka, nyinyi mko na haraka? Ama mtalala? Mtalala? Hapa iko sawa, mkitaka nichinje ng'ombe nitachinja. Hapa maziwa ile mumekunywa ni ng'ombe nilipewa na Kipsigis nikiwa deputy president. Si mumepata maziwa? Hiyo maziwa ni ng'ombe nilipewa na Kipsigis. Walinionyesha heshima na upendo. Na ile mimi maziwa ninauza kwa sababu sina mshahara. Ile pesa kidogo mimi napata ni maziwa nauza. Nilipewa na Wakipsigis. Na mimi nasema asante. Ni kama mlijua nitapata shida hapo mbele. Mkaona mnipatie ng'ombe zinaweza kunisaidia huko mbele. Sasa mimi mkifika hapa nafurahi sana. So leo nilisema maziwa yote isipelekwe kwa dairy. Wacha watu yangu wa Kipsigis wakunywe na mimi. Kwa sababu hao ndio walinipatia ng'ombe. So huyu kijana yangu senator huyu, si ndio? Si yao tuendeshe vizuri. Aongoze program. Karibu senator, uendelee.
Thank you so much, Your Excellency. Thank you so much, Your Excellency. I'm much humble to stand before you today and to confirm ya kwamba we si mtu mkabila venye wanasema. Kama ungekuwa mkabila, mimi haungeniweka neck ya chama ya DCP.